يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala anifanyie kazi hii iwe nyepesi, ili aniondolee kitanzi katika ulimi wangu, ili nyinyi Waislamu wenzangu mpate kuelewa yale machache atakayonijalia kuyawasilisha kwenu katika siku hii adhimu. Na baada ya kuwasomea aya inayosisitiza ucha Mungu inayosema, enyi waumini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na msife isipokuwa mkiwa ni wanyenyekevu kwake, kwa maana mkiwa ni Waislamu. Na wahusia kama ambavyo nahusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tuko katika aljumaa ya tatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika aljumaa ya leo nitasisitiza zaidi kauli mbiu ambayo imamu wetu amekuwa akitusisitizia sana katika kila maelezo yake inayohusu swala la wakati, kuchunga wakati na kuelewa lengo la kuumbwa kwetu. Ili nielezee vizuri swala la kuchunga wakati, nitaanza na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yamelenga hapa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa qasam, kiapo. Anapoapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja viumbe vyake, kwa kutaja mambo yake, ujue hapo pana msisitizo. Kile kiapo kinakuja kuleta msisitizo kuhusu swala hilo. Wal asri, naapa kwa wakati. Unaposema asr, yani wakati, unamaanisha wakati kwa maana zote, wakati kwa maana ya zama, wakati kwa maana ya enzi, wakati kwa maana ya wakati kama huu tunaoelewa katika maisha yetu madogo madogo. Wal asri, hakika binadamu wako katika hasara. Jinsi wakati unavyokwenda wewe una hasara. Halafu akaweka ila ya istibdai, kuwatenga wapi ambao hawana hasara, akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Halafu waamilu salihati, wakatenda mambo mema, wakatenda mambo mema. Watawasau bilhaqi, wakahusiana kuhusu haki, maana yake kusisitiziana mambo ya haki kinyume na batil. Watawasau bisabri, wakahusiana subira. Katika wakati huu kuna ups and downs. Siku nyingine utapata mambo mazuri, siku nyingine utakutana na mambo magumu, unaambiwa ufanye subira, mazito yasikufanye ukatoka katika imani yako. Yapo mengi ya kuzungumza kuhusu sura hii, tukianza kuichambua chambua tutatumia muda mwingi sana. Mimi nachukua moja tu, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wale walioamini wakafatisha imani yao na matendo mema. Napigia mstari hapa kwenye matendo mema, Tuishi leo katika hayo matendo mema. Muislamu ukiambiwa matendo mema usiyatafute, sijui yako wapi, nende nikayapekenyue ndio niyapate. Matendo mema ni yale yale unayoyatenda kila siku katika maisha yako kwa kutumia viungo vyako vya mwili. Allah amekupa vitendea kazi. Hivyo vitendea kazi, yale matendo yako unayoyatenda kwa hivyo vitendea kazi yataangukia katika matendo mema, amalu salihati, au matendo mabaya, amalu sayiati. Anzia na miguu yako, ina matendo mema na ina matendo mabaya. Hata katika kutembea, unatembeaje? Kuna kutembea kuzuri na kutembea kubaya. Mwenyezi Mungu keshatuambia katika Qur'ani, wala usitembee katika ardhi kwa majivuno, tembea vizuri. Miguu yako inakupeleka wapi? Itakuwa inakupeleka kuzuri, itakuwa inakupeleka kubaya. Kwa hiyo vile miguu inavyokubeba, ujue kuna matendo mema utayafanya kwa miguu hiyo na kuna matendo mabaya utayafanya kwa miguu hiyo. Unaenda wapi na kwa nini? Na tunaambiwa siku hiyo ya siku, tunaambiwa alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yafalun. Leo siku hiyo ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema leo tunaiziba midomo, midomo leo haisemi, midomo ishasema sana, lakini mikono yao ndio itakayo tusemesha. Mikono itamsemesha Allah siku hiyo. Mikono ni mashahidi, unatembea na mashahidi, watakushuhudilia yote uliyoyafanya kwa mikono yako. Miguu itakutolea ushahidi, ulikwenda wapi kuzuri na ulikwenda wapi kubaya. Kwa hiyo miguu yako utaitumia kwa amalu salihati au amalu sayyiati. Mikono yako utaitumia kwa matendo mazuri au matendo mabaya. Kila unachokifanya kiangalie, kinaangukia katika amali salih au amali sayyi'a. Unatoa, unatoaje? Kuna kutoa kuzuri, kuna kutoa kubaya. Ukitoa sadaka unampa maskini, unampa yatima, umetoa sadaka yako msikitini, hiyo ni min amali salihat. Lakini unatoa pesa unamhonga mwanamke ili ufanye naye machafu, huko ni kutoa kubaya. Kote ni kutoa. Angalia masikio yako. Masikio yana uwezo ule wa asili wa kusikia, lakini kuna amali ya kusikiliza. Tofautisha kusikia na kusikiliza. Kuna hearing na listening. Kusikiliza maana yake umepania kabisa. Kusikia unasikia tu. Kwa mfano hapa tunaweza tukasikia mengi. Unaweza ukasikia gari inapita huko wakati mimi naongea, unasikia. Ukasikia ndege huko, ukasikia kila kitu. Mafeni yangekuwa yanazunguka hapa tungekuwa tunayasikia. Lakini kusikiliza una focus. Siwezi mimi nikawa naongea hapa halafu wewe ukawa unasikiliza feni. Au utakuwa unanisikiliza mimi, japokuwa feni unalisikia. Kusikiliza ni amali. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana, katika wale ambao wanasikiliza mambo na wakafata yaliyokuwa mema. Unasikiliza nini? Yasikiliza yako mengi kwenye simu, huwa unasikiliza watu wakiongea, unasikiliza. Basi tunasikiliza, maana yake una focus attention. Je, umepania kusikiliza yapi ya maana? Ukiona mambo maovu, epusha masikio yako. Macho yanaona. Kuona ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyompa mja wake. Unaona, unaweza ukaona kila kitu, lakini amali ni kutazama. Kutazama manake kutazama ndio unaelekeza juhudi kule unakotazama. Unaweza ukajizuia kutazama na kuona na kutazama. Unatazama nini? Mwenyezi Mungu akatuambia tuwe tuna tabia ya kushusha macho. Shusha macho ukiona vingine ambavyo vitakuwa vinakuelekeza kubaya, shusha macho. Waambie waumini washushe macho, ndio Qur'an inavyotuambia.
Basi ili mradi viungo vyako ndio unavitumia katika haya matendo yanayoitwa mema au matendo mabaya. Illa alladhina amanu wa amilu salihati. Jiangalie leo umefunga, viungo vyako vyote vimefunga, mikono imefunga kufanya maovu, macho yamefunga kuangalia mambo ya ovyo, masikio wengi yamefunga. Sasa hivi hatusikilizi upuuzi, utakuta watu wanajitahidi kusikiliza angalau Qur'ani. Miguu imefunga kwenda sehemu ambazo hazitakiwi, baa zinafanyiwa ukarabati sasa, washikaji wamefunga. Subiri wamalize huko, baa zitakavyonoga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Enyi Waislamu, katikati ya khutba mbili ni muda mzuri sana wa kufanya istighfari. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Inasemekana kwamba katika hizi khutba mbili ni moja katika nyakati ambazo msamaha unakubaliwa sana. Fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum ibadullah wa nafsi bitaqwallah. Na wahusieni tena enyi waja wa Allah, na kama ninavyojihusia mimi mwenyewe tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Nimezungumza katika khutba ya kwanza kwamba hizi amalun salihati ambazo ndio zinatutoa katika wenye hasara katika dunia hii, unazifanya wewe kwa viungo vyako. Usizitafute amalun salihati wapi. Kila unachofanya na kila unachoweza kukifanya, hakikisha umekifanya vizuri, kiwe katika matendo mazuri. Nimetaja viungo hapa, nimebakiza kimoja. Hiki kiungo kimoja ndio nataka nikielezee katika khutba hii ya pili. Kiungo hiki ni kinywa chako. Kiungo hiki ni mdomo. Kama vile miguu ina matendo, unatenda mengi kutumia miguu, kutumia mikono, kutumia macho, kutumia masikio. Na saa nyingine kuna viungo vingine ukiviangalia katika mwili wako utaona kama vile havina kazi. Wakati fulani nikiwa nafundisha nikawa nawaambia wanafunzi wangu, hebu niambie kiungo gani ambacho hakina kazi katika mwili wa binadamu? Mwanafunzi wangu mmoja akanambia kidevu. Kidevu mimi nakiona kipo kipo tu hakina kazi. Nikamwambia basi asubuhi ukienda kukunja blanketi lako ndio utajua kazi ya kidevu. Kama unaweza kulikunja bila kidevu blanketi, lazima unyoshe mikono hivi alafu kidevu kinakuja hapa ndio najua ala, kumbe kidevu nacho kina kazi. Kwa hiyo kuna watu vile vile wako kama kidevu, ukimwona kama hana kazi, kumbe kuna siku moja utamuhitaji insha Allah. Kwa hiyo sasa ninazungumzia mdomo. Katika viungo vyote mdomo ndio una amali nyingi sana, kwa sababu kusema nako kuna amali. Kusema ni uwezo ambao Allah amekupa, tena kakutunuku wewe binadamu. Viumbe vingine vina njia za mawasiliano, lakini havisemi, havina lugha. Viumbe vingine kama akina nyani, akina kima, akina sokwe, ukiwaangalia wanafanana fanana na binadamu. Unaweza kukutana na sokwe ukasema huyu kafanana na fulani, yaani mdomo wake nini, lakini hawezi hata kusema mama, hawezi kuongea.
Yaani akikuangalia hivi kama atakusemesha vile, lakini hawezi. Wewe una nini mpaka ukaweza kusema? Allamahu albayan, Allah anasema amemfundisha mwanadamu kusema. Kwa hiyo kusema ndio kuna amali nyingi kweli kweli. Yaani ukisema tu ujue kuna vitendo ndani ya kusema, kuna kutenda. Kwa mfano nikisema bwana, habari yako bwana, nimesema lakini nimetenda kitendo cha kukusalimia. Ondoka hapa, nimesema lakini nimetenda kitendo cha kukufukuza. E bwana, nguo yako nzuri, nimesema lakini kuna kitendo nimetenda, kitendo cha kukusifia. We mjinga kweli kweli we, hapo nimetenda hapo. Nimesema lakini nimetenda kitendo cha kukutukana. Kwa hiyo kuna kitendo cha kukufuru, kuna kitendo vile vile cha kushukuru. Na hivi vitendo vinajulikana. Hata mtoto mdogo ukisema hauna haja ya kumpa taarifa kuhusu unachokisema. Ukimfokea mtoto anajua hapa nafokewa, wala huna haja ya kumwambia haya, kaa tayari sasa nianze kukufokea. Ile sauti yako tu, toni ile inayotoka, mtoto anajua hapa nafokewa. Njoo mtoto mzuri, eh? Njoo nikutume. Unatoa 1000. Kaniletee Coca-Cola. Na 1000 yenyewe ataiacha atimki. Anajua sasa hapa natumwa nafokewa hapa. Kwa hiyo ina maana katika kutenda, katika kusema kuna kutenda. Sasa yale matendo yale ndio Mwenyezi Mungu anatuambia idh yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Anasema kuna malaika wawili wanasubiria tu. Waandishi wa habari unatembea nao, unao mmoja yuko kulia, mmoja yuko kushoto, anasubiri. Hatamki mtu neno isipokuwa pembezoni mwake kuna anayeandika. Kila unalotamka linaandikwa. Wa kullu saghirun wa kabirun mustatar, na kila dogo na kubwa linaandikwa. Fikiria tangu umeamka mpaka sasa hivi unanisikiliza, umezungumza mangapi? Na katika hayo uliyozungumza kuna mazuri na mabaya. Huyu huku anaandika mazuri wa upande wa kulia, wa kushoto huyu huku anaandika ya udaku. Hapa wanaandika na matendo mengine. Fikiria tangu tumeanza kukaa hapa msikitini mpaka tutakapoondoka, ni yupi anakuwa yuko bize zaidi? Wa kulia anatuandikia maneno mazuri, anatuandikia maandishi mazuri. Huyu kakaa msikitini anasikiliza, amezingatia, hajalala, hajafanya. Huyu yuko likizo, huyu kakaa kimya, hana la kuandika. Huyu wa udaku, huyu udaku hapa ataupata wapi hapa? Kwa hiyo kitendo cha wewe kukaa hapa ina maana huyu huku yuko likizo. Daftari lako mtu ukitoka pale kwenda kuvaa viatu liko safi, limeongozana mambo mazuri matupu. Subiri sasa mtu akishavaa viatu, huyu huku anaanza kupewa kazi, shughuli ya huyu huku inaanza. Utopolo kwenye maneno yako umo, upuuzi umo, ujinga umo, matusi yamo. Na ukisikia huko mamiziki yameshawekwa tayari masikio yako huko ndio mnayoyapenda. Upuuzi. Mwenyezi Mungu atuepushe. Kwa hiyo katika mdomo kuna mengi sana. Jitahidi mdomo wako utumie kufanya mema, kwa sababu Allah anatupenda na anatujua huwa tunajisahau sana. Hakuna maneno mazuri kama kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ametufundisha katika amalu salihati ni kuongea na Allah. Ukiongea na watu ongea vizuri, lakini ukiongea na Allah ndio katika amali kubwa kabisa. Kusema na Allah ni ibada, na hapa tumesisitiziwa swala la ibada. Kuongea na Allah ni ibada, kwa sababu dua ndio ibada kuu. Adhkari, wewe Muislamu kithirisha kuongea na Allah. Katika amalu salihati ni adhkari. Katika darasa zangu hapa nimekuwa nikisisitiza, jamani, tunajisahau. Mtume ametufundisha kuna adhkari za asubuhi, kuna adhkari za jioni, kuna adhkari za usiku. Wewe Muislamu.
Unashindwaje kukaa na kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa kullu saghiru wa kabiru mustakbar. Unashindwaje kuchukua pointi za kukupeleka peponi kwa formula hii T4 na I2? T4 na I2 ndio kanuni hiyo, nakupa formula, shika Muislamu. T ya kwanza ni takbir, Allahu Akbar. T ya pili tasbih, subhanallah. T ya tatu tahlil, la ilaha illa Allah. T ya nne tahmid, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar. T nne hizo tunaambiwa asubuhi mtu unapiga hizo, wala sio nyingi, 100 tu. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jamaa wa udaku huku kakaa kimya, kalamu yake iko juu, huyu huku ndio anaandika maneno mazuri, anamtaja Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anapenda kuambiwa maneno haya. Ai mbili, isti'adha, muombe Mwenyezi Mungu hifadhi. A'udhu billahi. Isti'adha ziko nyingi. A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minal hasad, a'udhu billahi minas sihri, a'udhu billahi min sharri alwaswasi alkhannas. A'udhu, a'udhu, unaomba hifadhi, ni Mwenyezi Mungu tu ndio atakupa hifadhi. Na hapo wewe utakuwa umeondokana na ushirikina wa kupenda hifadhi kutoka kwa binadamu, vigagula kuwapelekea kuta mganga kanenepa kuku wa bure bwana. Wajinga, peleka peleka kuku, yeye mwenyewe hali kuku, lakini akiambiwa hata wa njano atamtafuta mpaka ampate. Waganga wananenepa kwa mayai ya watu, na humu sijui wamo. Ushirikina huu unakutia hasara tu. Istiadha na istighfar. Na nikasema siku moja kwamba haya mambo sio kwamba hatuyafanyi, sio kwamba hatuna tasbihi wala tahlili wala tahmidi wala nini, tunazo, isipokuwa tunazipeleka kwa watu. Subhanallah, maana yake unamtakasa Allah, huna kasoro. Yaani Mwenyezi Mungu hauna kasoro, you are perfect. Hakuna kiumbe aliyekuwa perfect katika dunia hii. Unamtakasa Allah kwamba wewe umekamilika kwa kila kitu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Lakini watu wanawatakasa binadamu. Subhanallah, subhanallah imekuwa subhana kwa mtu wake. Yaani wewe una kasoro, unamwambia mtu kila ukitizama hata kasoro yenyewe sioni, unajua unadanganya, lakini kasoro yako unamtakasa binadamu. Alhamdulillah, sifa zote njema zinamstahiki Allah, wewe sifa unazipeleka kwa watu. Mayele bwana, acha kiumbe kile, sifa hizo. Alhamdulillah, mayele wazungu, acha bwana, sisi wa Afrika, yani hii ngozi nyeusi imelaniwa, hatuna tena, tunaenda magari yote ya wazungu, leo wazungu. Basi alhamdulillah mzungu, wakati sifa zote zinatakiwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni tahmid. Tahlil, la ilaha illallah, wewe uko peke yako Allah, sina mwingine wa kumwabudu. Mtu tahlili yake anaipeleka sijui kwa kimtu gani, yani wewe uko peke yako, mwingine sina, na kutizama wewe, wewe ndio mwenyewe, zaidi ya wewe hamna. Tahlili yake kaipeleka huko. Istighfar, muombe Allah msamaha, Rabbi ighfirli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tumekithirisha hii, lakini hiyo forgive me inapokwenda kwa watu, wewe nisamehe. Nikusamehe kwa nini leo nimechelewa kurudi? Ovyo. Basi istighfari zenu zinakwenda kwa watu. Istiadha, kuomba msaada kwa Allah tu. Istiadha, omba kinga kwa Allah, na istighfari, muombe msamaha Allah tu. Kwa hiyo Allah anataka kutuepusha kudhalilika, kujidhalilisha kwa watu. Ukiacha kujidhalilisha kwa watu, ina maana utakuwa kwake. Wewe ukimwekea Allah subhanahu wa ta'ala mambo yako yote, ukamtegemea yeye, hakuna binadamu atakaye kunyanyasa nyanyasa. Allah hataki udhalilike. Naanza kujiweka chini, kuombaomba misamaha watu, kuwasifia sifia watu ndio upewe hela. Maana kuna watu ukimsifia tu anakupa hela. Watu wanasema jirani yako kama ana gari usimuonee wivu. Usiseme analinga huyu, anapenda kusifiwa, msifie upate lifti. Basi kuna kazi hapa bwana, wewe ndio mwenyewe na yeye, twende bwana, tutatembeaje kwa mguu, ingia kwenye gari. Bwana wewe, udhalili tu.
Mwenyezi Mungu hataki udhalilike, anataka kukunyanyua hadhi yako wewe binadamu. Acha udhalili, mambo yote mwekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika amalu salihati ndio hizo, ndugu Waislamu, illa alladhina amanu wa amilu salihati. Mdomo, nasisitizia mdomo, kithirisha kumtaja Allah, kithirisha kuongea na Allah. Na ukiongea na binadamu, qulu qawlan sadida, sema mambo mazuri, sema mambo yaliyo sahihi. Yuslih lakum amalakum, mambo yenu yatakuwa yamefanywa mepesi. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Sema yaliyo mema. Kuna watu wengine akisema mambo ya ovyo ndio anaona sifa, anaona ndio ana trend, anaona ndio nini. Una trend duniani, utakwenda kutrend hadi motoni pia utatrend kwa mineno mineno yako. Chunga mdomo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Jabal, ya Muadh, kamuhusia mengi, mwishoni akamwambia ya Muadh, kufa alaika hadha, chunga hii. Akawa anaonyesha ulimi wake, alafu akamwambia wa hal yakubu nnasa fi nnari ala manakhirihim kalhasaidu alsinatihim. Anamwambia Muadh, hakuna kitakachowaingiza watu kwa wingi motoni kama waliochuma kwa ndimi zao. Tena huko motoni unaingizwa umetanguliza pua. Wewe fikiria unapelekwa motoni, yani pua mbele hivi kama una dive. Maneno hayo kamdomo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuasa hapa, anataka tumkumbuke, anataka tumkumbuke sana, alafu tuwe na nidhamu katika kuongea, tusikufuru, tushukuru. Tuwe na amali saliha kwa maneno. Maneno ndiyo yatakayowapeleka wengi motoni na maneno ndiyo yatakayowapeleka wengi peponi. Kwa hiyo katika amalu salihati tuchunge sana kwa kumsabihi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusema tunayo yatenda. Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, kinachomchukiza sana Mwenyezi Mungu ni kusema yale msiyo yatenda. Tumeambiwa hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni kauli hiyo. Ee Mwenyezi Mungu, wewe tu ndio unayekuabudu na wewe tu ndio unayekuomba msaada. Mwenyezi Mungu akwambia sawa, hapo umesema, nitakuona ukivaa viatu. Ukivaa viatu na msikiti wetu uko barabarani hapa, mara kapita kule na kisketi chake, umetoka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, umeangalia la haula, lakini ushushi macho, subhanallah, unakosea kamba za viatu. Ndio wewe uliokuwa unasema huko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila dhambi. Kwa neema hii ya Uislamu hatuna budi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika Qur'ani yake, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kheri nyingi sana maswahaba waliokuja baada ya Mtume walivyoupeleka mbele Uislamu, hususan wale makhalifa wakubwa wanne, Amirul Mu'minin Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, wa Amirul Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Amirul Mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan, Amirul Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi sana mashekhe na maustadhi waliopita na maimamu wakubwa waliopita kwa kufanya kazi kubwa hata Uislamu umetufikia sisi. Naendelee kuwapa kheri nyingi mashekhe zetu walioko hai na maustadhi walioko hai na waumini waliosimama kidete kuupigania Uislamu kwa hali na mali zao. Mungu awape kheri nyingi sana. Na sisi wengine tusisahau kumwomba kwa sababu ametuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar fa aqimis.